Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho wanakipitia majogoo wa jiji Liverpool kutokea Uingereza, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana ya kukosekana kwa wachezaji muhimu, lakini pia ukizingatia kwa sasa hivi kuna michuano mikubwa sana ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, lakini kumekuwa kuna changamoto ya wachezaji kwenye klabu ya Liverpool. Dimba kabisa lilianza kufunguliwa na Alex Oxlade-Chamberlain, lakini baadaye tukaja kumuona Thiago Alcantara baada ya kusajiliwa, pia tukamuona naye hayuko vizuri. Lakini pia hapa mikononi mwangu nina listi ya wachezaji kamili ambao Liverpool hawana kwa muda huu, ambao wanasumbuliwa na magonjwa, ambao pia wengine wanasumbuliwa na injury tofauti tofauti. Lakini nilimtaja hapa Alex Oxlade-Chamberlain, huyu ndiye ambaye alifungua dimba na amekaa kwa muda mrefu sana kwa kutocheza soka hapo Liverpool. Lakini baadaye tukaja kushuhudia pia ingizo jipya Thiago Alcantara, naye pia aliweza kufanikiwa kucheza mechi moja tu, lakini hatukuweza kumuona tena. Lakini baadaye pia tukaja kumuona Fabinho bwana aliweza kupata majeraha baada ya Virgil van Dijk kuumia na kuchezewa rafu mbaya sana na kipa wa klabu ya Everton, na comments zikawa nyingi sana hapa, ikaonekana kama vile Jordan Pickford amefanya makusudi kumchezea ile rafu mbaya Virgil van Dijk. Lakini pia mchezaji mwingine ni Trent Alexander-Arnold ambaye aliumia katika mchezo wa Manchester City dhidi ya Liverpool pale Etihad, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Joe Gomez pia naye amepata majeraha, Andy Robertson naye amepata majeraha, Mo Salah huyu amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona, kwa hiyo inabidi ajitenge kwa muda na wachezaji wenzake ili kuhakikisha ya kwamba anafuata zile sheria aweze kurejea dimbani haraka iwezekanavyo. Wachezaji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 muhimu na kikosi cha kwanza cha klabu ya Liverpool wanakosekana. Mchezo unaofuata kutakuwa kuna changamoto gani pia kwa mwalimu Jurgen Klopp kupanga kikosi sahihi ambacho kinaweza kikampatia alama tatu kwenye ligi kuu soka Uingereza, ukizingatia siku zinazofuata pia ni ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kichwa kinawaka moto kwa Jurgen Klopp, bado changamoto ni kubwa sana ukizingatia kwamba usajili bado haujafunguliwa mpaka mwezi Januari ndio tunaenda kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kitatokea? Je, hii pia inaweza ikachangia kwa Liverpool kukosa ubingwa wa EPL msimu huu, ukizingatia kwamba wao ndio wamelizuia taji hilo. Mimi naitwa Idmola, asante za nguvu ziende kwa Techno pamoja na DST.